Hapa ni katika nchi ya Ukraine na tumeona tokea vita imeanza nchi inapata tabu sana, lakini hatuwezi kujua kile ambacho kinaendelea ama kile ambacho kilitokea tokea vita imeanza. Sasa leo
Гудаускас Костянтин
mimi ni kuweke moja kwa moja katika nchi ya Ukraine vile vita ilivyoweza anza wakati Warusi wanaivamia. Huyu bwana leo hii anakutwa hana hatia kutokana na kile alichokuwa anakifanya na anaachiwa katika mahakama ya nchini Kazakhstan.
країни.
Anakurupuka. Sasa sijajua anakurupuka ni kutokana na nini. Maana anasikia vitu kama vile vishindo, na hivi vishindo vinatokana na nini? Mvua, radi ama ni mabomu? Akicheki ni majira ya saa 10 za usiku. Anasikia vishindo huko nje na akataka kujua kuna nini. Na hapa anaishi katika mjengo mmoja wa apartment. Sasa kumbe bwana sio mvua, ni mabomu. Warusi wanaonekana sasa kuivamia katika nchi ya Ukraine wakiwa wana magari, vifaru na milipuko inaendelea kusikika kila mahali, na hivi tunavyosema tayari wameshaanza kuikamata baadhi ya miji ambayo iko mipakani. Sasa rais wa nchi ya Ukraine anatangaza hali mbaya, hali ya vita. Hello Kastia. Ah, ndio, Haide.
Кажи, що робити?
Kwanza nashukuru sana kwa kunipigia mida hii.
Чекати.
Sasa sikiliza.
Ти зараз у Бучі?
Na anamwambia kimbia ama usikae kwa muda mrefu hapa.
Потрібна твоя допомога.
Lakini huyu mtu ambaye ameongea naye anamwambia anahitaji msaada wako. Kuna familia moja nataka uiskoti kutoka maeneo fulani kuelekea maeneo mengine. Warusi tayari wameshaingia katika hiyo mitaa. Tafadhali.
Я ж не якийсь.
Sasa kwa nini mimi?
Ти громадянин всієї країни.
Mimi sio mwanajeshi. Sawa, wewe ni raia, lakini ni raia ambaye hautaweza kudhurika na watu wa Rusi.
Тому що тебе родину або вбити.
Naenda kachukua hii familia, tukiacha itauawa. Tafadhali. Yeye hana familia. Yeye ni mtu ambaye yuko hapa katika nchi hii kwa ajili ya kufanya kazi na vitu kama hivyo, na tumesikia amesaidiwa sana mpaka ameweza kutoka jela. Haya, sasa sijajua hapo alikuwa anapanga ili ifanyaje, lakini ndio hivyo, kuna kitu anaamua kukifanya sasa baada ya kuweza kuombwa kwenda kuisaidia familia moja ambaye haiko mbali sana na mipaka, na huenda Warusi walikuwa tayari wameshavamia katika maeneo hayo, na huenda kama watawaacha watapoteza maisha. Kuna siku 3 za kuhamisha wananchi katika hili eneo, lakini hawa wakawa na majina maalum ya watu ambao inabidi wadili nao katika hii mitaa, kwa sababu hao ni wanajeshi, aidha ni wastaafu wa kijeshi. Wakibaki katika haya maeneo ni hatari kwa usalama wao. Kwa hiyo ni lazima waanzishe operation, na raia wa kawaida wanawaacha wanapita kawaida. Anaenda kuwachukua sehemu ambapo hawa jamaa wanatoka, kwa sababu hizo sehemu ambazo watu wanakimbia, anaambiwa mwana mkubwa, Warusi tayari wameshaingia huko mwanangu. Anampa tahadhari tu, huko unapokwenda Warusi tayari. Lakini huyu bwana hajasikia. Na tukimtazama vizuri tumekuja kumuona ni yule bwana aliyoombwa aende kusaidia familia fulani ambayo imekwama katika eneo fulani ambayo huenda Warusi walikuwa tayari wameshaingia. Mama yuko na watoto wake watatu, nafikiri ndio familia ambayo anapaswa kuja kuichukua. Mama, hivi kweli wanakuja?
Доцю, зв'язку нема.
Sijafahamu mtoto wangu kwa sababu mpaka sasa hivi mawasiliano yamekatwa. Mama, mimi naogopa. Mara mlango unagongwa, watoto wanaanza kumkumbatia mama.
Два рази.
Anasema imegongwa kama mara 2 ama mara 3 hivi. Hebu mjifiche kwanza. Lakini upande wa pili kuna mtu mwingine anafungua mlango ambao ni nyumba iliyogongwa. Kwa hiyo ni nyumba mbili zimegongwa, lakini nyumba ambayo imevamiwa na maaskari wa Kirusi ni nyumba tofauti ile familia ambayo ipo. Ila kuna kijana mmoja ambaye yuko hapa katika hii nyumba. Sasa huyu bwana anaulizwa, mambo vipi bwana mdogo?
Здравствуйте. Да вы не волнуйтесь.
Usio na wasiwasi.
Я Николай Иванович.
Mimi naitwa Nikolai.
Мы просто проводим плановую проверку.
Tunafanya tu mambo ya kucheki nyumba baada ya nyumba.
Интересует,
Tunamtafuta mtu mmoja anaitwa Andrei Vislomvinki.
Его здесь нет.
Anasema hayuko hapa. Ameelekea makao makuu ya nchi Kiev. Ameelekea mji mkuu wa nchi Kiev.
Когда планировал вернуться?
Sasa lini anarudi?
Не знаю.
Sifahamu.
Надо ехать.
Ameondoka takriban wiki moja hivi.
Звони.
Na amesema akirudi atanipigia. Yeah, okay.
Понятно.
Basi sawa. Jamaa anaondoka. Lakini akataka kumfahamu huyu bwana mdogo ni nani. Akasita kuondoka, Akageuka akamuuliza, wewe ni nani yake?
А вы?
Я его сын.
Akasema mimi ni mtoto wake, naitwa Pasha. Pale pale anatandikwa risasi. Ni kwa sababu gani? Huyu ni mtoto mwanajeshi naye pia anaweza akawa mwanajeshi. Hebu toka nje ya gari. Anatii sheria bila shuruti. Ukileta ujinga jinga, ukileta unyaunyau hapa mang'anyung'anyu, umekwisha. Hebu angalia hao Warusi. Kitambulisho? Anatoa kitambulisho. Akamwangalia.
Какой страны?
Anasema wewe sio raia wa nchi. Anasema mimi ni raia wa nchi ya Kazakhstan.
Их даже
Kazakhstan kuna deki unaendesha Tesla.
ей забыл.
Yaani kiufupi hiyo nchi ya Kazakhstan watu wake ni maskini sana. Na ndio maana wanakimbia Ukraine kuja kufanya kazi. Sasa inakuwaje anamiliki Tesla, pesa mingi kweli kweli. Sasa anaulizwa ni kwa nini unarudi maeneo haya? Alisema kuna familia yangu naenda kuichukua. Anasema mna shida na sisi hatuwezi kukuumiza, tumekuja hapa na tupo kwa imani na kwa amani. Kazi yao kubwa ni kumsachi mtoto ambaye anatoka na kuingia katika maeneo mpaka siku 3 zipite. Anahitaji ujasiri wa ajabu sana kama huyu bwana. Kitendo anachokifanya kuingia katika mitaa ambayo tayari imeshatawaliwa, imetwaliwa na Warusi, sio jambo la kitoto. Haya, sehemu ambako aliambiwa aje ni hapa. Basi bila kusita alifika na akaamua kusubiri ili apate kumwona huyo mhusika anayekuja kwa ajili ya kumchukua. Lakini sasa hayuko mbali na wale walinzi. Nadhani wale walinzi ndio wamefika sehemu ambako wameambiwa yule mdada yupo. Jamaa anagonga mlango, anamuuliza kama ni yeye katokea maeneo ya Haida.
Вивідай.
Akamwambia ndio mimi. Na huyu mzee kamchukua huyu bwana kwa minajili ya kumpeleka sehemu ambako familia imejificha. Sasa hapa anakuja kutambua kwamba ile nyumba ilivyogongwa, huyu ndiye kagonga, huyu mzee ndiye aliyegonga. Na aligonga kwa ajili ya kuweza kuitoa ile familia, kwa sababu ile familia ilikuwa tayari inafuatiliwa. Alishajua kwamba familia lazima itakuwepo katika majanga, na ndio sababu sasa yeye kuambia watoke haraka sana, na amekuja kuwaficha hapa.
Треба терміново їхати.
Anasema sasa mnatafutwa na kuweni makini, watahitaji dokumenti zenu hapa, cha umuhimu zote mtupe. Haya, fanya hivyo. Dokumenti zote zinaonyesha kwamba huyu mama ni mke wa askari. Cha kufanya na paswa afanye ni kuzichana dokumenti zake zote. Mama kashachana pasipoti zake zote, kachana katia humo. Maana pasipoti yake inaonyesha kabisa kwamba huyu mama mume wake ni mtu mkubwa sana. Sasa jeshi ndio hili hapa, na huyu bwana tayari alishasema kwamba amekwenda kuichukua familia yake. Ni lazima wamweke chini ya ulinzi mzee. Anasema kwa sababu ya haraka haraka nafikiri nitakuwa nimeziacha, lakini ni watoto wangu wote hao. Watoto wako? Mimi ndio familia yangu. Sasa wanasachi kuona kuna nini huku. Sasa akaambiwa ashushe kioo, akaanza kuulizwa, mama yenu anaitwa nani? Wakasema mama anaitwa Liuda.
А папу как зовут?
Sasa nataka nijue baba yenu jina lake ni nani? Toba. Huyu si kakumbuka.
Костя.
Anaitwa Costa. Sasa hilo jina alilolisema kwamba hao ni watoto wangu na ule mwana kitambulisho chake alichokitoa kiendane na jina ambalo limeandikwa hapo. Watoto wote walishasahau, lakini mtoto mmoja akakumbuka, Kostia. Basi jina limetokea katika kitambulisho cha huyu mwana na hatimaye akaambiwa Peter. Wameingia katika mji ambapo bado Warusi hawajavamia, na moja kwa moja kwa baba yao mzazi. Baba alikuwa anawasubiria.
Пацани мої.
Oh, jamani vijana wangu.
Як ви?
Wanajeshi wangu, mambo ni aje? Nipe tano basi. Oh, jamani my superhero. Binti yake wa kike anamwambia ni kwa nini hujaja kujichukua? Umenifanya mimi nikawa naogopa sana. Usiwe na wasiwasi mtoto wangu, niko hapa sasa. Usihofu chochote, tuko pamoja mtoto wangu. Ni jambo la kushukuru sana. Sasa wapo pamoja. Baada ya hapo Siku 25 baadaye vita ilikuwa ndio inaendelea kupamba moto na mambo ni mazito kweli kweli. Sasa yeye pia alikuwa anafikiria anafanyaje, jinsi gani ya kuweza kuondoka katika ile eneo. Sasa katika mji huu bwana, tayari wanajeshi wameshavamia kwa sababu hakuna raia, kila raia wamekimbia katika maeneo, maduka yameachwa wazi. Kipindi hiki hakuna kitu chochote ambacho kina thamani. Chenye thamani ni uhai wako. Unakimbia, unaacha kila kitu chako, utajiri wako wote unauacha nyuma. Huyu bwana anakuja anapata kuona wanajeshi wameingia, wameiba. Anauliza ni nani kawapa ruhusa kuvunja maduka? Nani? Pumbavu zenu nyewe. Si mmeulizwa, mmekuwa ni viziwi? Amsemi?
То сами.
Mmechukua nini mwanzo? Weka kwenye gari. Kila kitu weka kwenye gari, wapuzi wadogo nyewe. Watakuona, watakuua. Anapanda mimea tu. Oho, wamewekwa chini ya ulinzi. Warusi tayari washafika. Jamaa anasema mashallah. Anasema jamani, tunapanda panda tu maua hapa. Anapanda maua. Mwangalie mchumba huyu. Ingia kwenye gari. Mchumba ingia kwenye gari. Yeye na mama yake wote wanabebwa. Walikuwa wametoka nje ya apartment. Sehemu ambazo ni hatari kweli kweli, kwa sababu tayari Warusi wameshavamia. Mama alikuwa anatengeneza mimea yake hapa, alikuwa anapenda sana mimea. Mwisho wa siku anafanyiwa ukatili, mama anachukuliwa na mtoto wake. No, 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 usimfanye chochote. Umetulia wewe. Huyu naye anataka kibezi. Pigwa risasi, analeta kibezi hapa. Na bibi naye akapigwa risasi kwenye mguu. Anasema fungua mlango, twende kudadeki zako ukamalize kile ambacho tunakitaka tuifanye. Maskini bibi.
Розгрому окупантів силами ЗСУ у
Gari mbili hizi zinaongozana sasa, moja nyeusi, nyingine ilikuwa ni nyeupe.
полку, який входить до складу.
Jamaa wanapokea zawadi na wanasachiwa, wanaruhusiwa kupita na wanaenda kusaidia wananchi. Hawa jamaa wanahongwa kila wakati.
В пакетах что?
Kuna nini katika begi? Anasema ni msosi. Ingia kwenye gari.
Быстро!
Ingiza kwenye gari huo msosi haraka. Wakubwa wao wamekuja wanaiba huo msosi, wanachukua huo msosi. Na yule jamaa ndiye anatoa huo msosi na wanaingia huko kila wakati.
Дякую.
Oh, Dima, habari za jioni.
Добре.
Imekuwa ni kila kitu sasa, wanapeleka msaada, wanaleta huku, bibi anawajua sasa, wanazungumza mengi.
Не можна.
Anasema nimeshindwa kuwapikia, labda hata ningewapatia chochote jamani.
Не люди.
Anataka kuwaambia kitu kwamba iwapo kama kuna moshi unaonekana, basi wanajeshi wa Urusi wanakuja, na ndio maana anashindwa kupika.
Кажуть, чи красноярський, чи
Na anajaribu kumwambia kuna sehemu muende mkasaidia watu, ni maeneo ya kirasi kike.
Як вони вже дістали.
Nimewalisha hao watu mpaka nimeshindwa, na na imani ushindi utakuja siku moja. Anawaambia waende wakawasaidia watu ambao wamekwama huko. Wanarudi wanapita katika kile kivuko, wanasimamishwa. Huyu jamaa sasa kakasirika.
Ночью, в комендантский час.
Anasema ni kwa nini mnapita usiku na wakati tumeshakataza usiku hakuna mtu kupita, si mngekaa huko huko?
Полный досмотр.
Kudareki. Sasa anasema wote tokeni nje ya gari, tunawasachi mwanzo mwisho. Wamekasirika na wamewachenchia ni kwa sababu wamepita katika hichi kituo usiku, hawakutakiwa kupita usiku, mwisho saa 12.
Я роздягнуся.
Anasema mna shida. Wote wanaambiwa wavue. Bibi anasema mna shida, mimi nitavua. Anasema jamani, huyu ni bibi, unataka kujumuika na sisi?
Одна бабка.
Kudadeki. Hivi mnajiona nyinyi mnaweza mkatudanganya danganya tu muda wote, mnavusha nini kwanza? Bibi anasema mna shida, mimi nitavua. Si mnataka mnivue? Jamaa anasikitika na mwangalia yule bibi kwa jicho la upande upande. Hawa jamaa wanamzalilisha. Unafikiri hata wanajali sasa? Wanavuta bange zao. Walikuwa ni marafiki, anawapa mpaka msosi, lakini sasa wamechange. Nimesema vua kila kitu. Ni bibi yake kabisa. Nipatie, nipatie, nipatie bange niendelee kuvuta, niendelee kunitoka maganda. Jamaa anavua. Chozi huku lilikuwa linamlenga. Wametaitiwa nganganga. Lakini ndio kazi ambayo yeye mwenyewe kaiamua. Wote uchi wa mnyama kuanzia yeye mpaka yule bibi maskini ya Mungu. Wamevulishwa nguo. Alafu ni kipindi cha baridi, kumbuka. Wale jamaa wanacheka.
Пробачте за все це.
Alimwambia bibi, samani sana nimekuleta katika majanga kama hivi, utanisamea. Wale wavuta bange mwisho wa siku waliwaruhusu wakapita, lakini ilikuwa ni kama wamevuliwa utu wao. Tumeshika wa Ukraine,
Несколько.
Что с...
tumeshika wachache wako hapo na wako hapo, naweza nikawaleta hapo.
Трезубцев.
Kuna wengine walikuwa na tattoo, nimezitia moto. We
Идиот.
puzi we. Huyu sijui mwanajeshi wa Ukraine wamemnasa, wamempa mateso ya kutosha, wamembana, wamemtoa meno. Sasa linakuja lijambazi lenyewe, ili jamaa linaga huruma hata kidogo. Likiamua kukudili na wewe linadili na wewe kwelikweli, linakufanyia ukatili, ukatili mkubwa kwelikweli, sio mchezo.
Здравствуй.
Anamwambia nchi zote ambazo Urusi atazichukua ili nchi iwe kubwa.
Ирак, Афганистан.
Sasa nataka nikwambie, Yugoslavia, Iraki, Afghanistan, Libya, Syria, unafikiri nini kinachoendelea?
Единственная разница между нами,
Utofauti ya vita ile na ya kwenu ni hii. Hii nchi ni ya kwetu. Nikwambie ukweli.
мы прямо сказали.
Anasema sisi mara nyingi waga hatupindishagi. Tunataka tubadilishe serikali yenu.
И все.
Ya. Yaani serikali yetu na ya kwenu ni moja. Yote hii iwe nchi moja, niamini. Mtakuja kuishi maisha mazuri tu.
Зеленский.
Lakini kama mtabaki kuishi na Zelensky,
Капитулировал бы.
mtabaki kuwa ni mambwa tu. Kudadeki. Anapora bunduki. Bom! Kitu. Yeah. Hakika wale jamaa hakutaka kufa kizembe. Wamejipendekeza kasababisha mzee baba. Noma sana.
Дима, он мне помогает.
Sasa ni nani anawasaidia kila siku kupita hapa? Pumbavu. Njoo hapa, wewe ni raia wa Ukraine, tunakutaka. Naambia tulia, wewe ni Mkazistan, huyu sasa tunamuua. Afu alishaambiwa hizi taarifa kwamba mwenzake Dima! Dima! Naambia tulia, unataka na sisi tukuchape hapa.
Он не должен жить!
Dima kafa mbele yake anaona. Kudadeki.
У тебя есть полминуты, чтобы уехать.
Una sekunde 30 za kuondoka wewe. Nitakuchapa risasi. Una sekunde 30 za kuondoka, sekunde zinaondoka hizo. Sasa inabidi ajitahidi haraka, chap kwa haraka atimke. Sekunde zinaondoka hizo. Na ndio walikuwa wanakwenda kuchukua watu, bado walikuwa hawajapata watu. Na ndio wanakwenda sasa. Gari ya Dima itabaki hapa. Anasimamisha. Hawa ni Warusi. Kwa mara nyingine tena jamaa choki. Pale pale alipokufa rafiki yake sijui, anaonyesha kitambulisho. Mwisho wa siku atakuja atamkataa.
Самый казах?
Wewe ni mzake?
Хочеш,
Anasema ndio.
Ты чё, бля, по-русски не можешь?
Mbona unazungumza Kiingereza wewe?
зараз
Huzungumzi Kifaransa? Huzungumzi Kirusi? Kapenda viatu. Ana wewe ni Mkraine eh?
Не знаєш історію? Вась?
Anasema sijui historia bwana. Labda hata babu zako na babu zako walitoka katika nchi. Sawa? Labda wewe mwenyewe ni Ukraine. Mababu zako na babu zako wamehamia huko wakawa Warusi baadaye.
Все, достал. Проезжай.
Naambia wewe, ngoja basi uzungumze na mkuu.
Старшим офіцером.
Naambia poa. Ngoja basi tutazungumza na mkuu. Mkuu anataka kuzungumza naye. Huyu mwana mdogo anahamisha watu eh. Sasa nafikiri mkuu alishasema anamhitaji mtu anayekatiza katiza kila siku.
Господин полковник.
Comrade Colonel, nimekuletea huyu bwana. Ana uraia wa citizen wa nchi ya Kazakhstan na anataka kuzungumza naye. Anamuuliza kwa nini umekuja kutaka kuzungumza na mimi? Anasema babangu alikuwa ni Lutheran, mamangu alikuwa ni Mjewish.
Стані.
Nimekulia Kazakhstan ila nimesomea Urusi.
Ти українською, може російською.
Mimi sielewi Ukraine wala sizungumzi Kiukraine. Zungumza Kirusi kwa dalili zako. So umesema umesomea Urusi wewe. Hebu tulie, ngoja ngoja. Ngoja nimsikilize anasema nini. Endelea kuzungumza sasa.
Смерти ищешь.
Unakiangalia kifo sasa hivi. Ulikuwa umesomea nini?
Бургер.
Alimwambia amesomea Yekaterinburg. Amesomea huko.
Тоже там как...
Mbia okay. Anasema huko Yekaterinburg hata mimi mwenyewe nishawahi kuishi. Endelea. Nilikuwa nimeishi katika maeneo ya October Square. Anasema where exactly?
Ще немає житлових будівель.
Anasema yes, huko kuna mpaka majengo ya raia.
Я здесь бог.
Anasema yeye ni Mungu hapa. Yeye ni Mungu. Anamsikiliza bwana mdogo anachokisema. Sasa akamuuliza unataka nini?
Дозвольте поховати людей.
Anasema naomba tu nipe ruhusa nikazike watu. Watu gani?
Звичайних людей.
Alisema raia wa kawaida ambao wamekufa, wamezagaa mtaani, mbwa wanakula maiti zao.
Їх вже
Nipe ruhusa nipite nikawazike tafadhali, niwazike katika ardhi yao.
Гражданину Казахстана
Sasa wewe unataka kufa kama Mkazakhstan ama unataka kufa kama Ukraine?
за Украину.
Mbona kama unawapenda sana wa jamaa? Eh? Wewe sio raia hapa, lakini unataka kuwazika watu ili iweje?
И земля.
Miaka mingi iliyopita Warusi walivamia katika nchi yenu ya Kazakhstan na tulimwagisha damu nyingi sana, tuliwaua sana nyie.
В 91 году
Na mwaka 1991 Ukraine ilikuwa na watu si chini ya elfu ama milioni 52, lakini kwa sasa hivi wamebakia milioni 38 tu peke yake.
14 миллионов. Хочу спать рано. Местные
Yaani kifupi tumewapunguza sana. Na hakuna mtu yote ambaye anaweza kanizuia mimi, kwa sababu najua ninachokifanya na lengo langu ni nini, nalifahamu. Si umeshanielewa hapo?
знаю. 10 лет нашего правления, и мы...
Miaka 10 ya sheria ambazo sisi tumetengeneza, tumehakikisha kwamba Ukraine wanaendelea kuwa wachache na wasizaliane.
Что ты?
Людям добре жилося і без вас.
Hivi unafikiria kwamba watu hawawezi kuishi bila wewe? Kwamba kuna ndiki zako, unazungumza nini wewe?
Зачем ты сюда пришел?
Kwa nini umekuja hapa? Hebu niambie. Wewe sio raia wa nchi, unataka kuzungumza na mimi? Alishamwambia amekuja anataka kuomba ruhusa aende kuzika ambao wamekufa barabarani.
Нет Бога. Казахстана. Умирать за украинцев.
Бо найгарячіші місця у пеклі залишені для тих, хто в часи найбільших моральних переломів зберігав нейтралітет.
Anasema hata kama anataka kumuua sio mbaya, atakufa katika ardhi ambayo ni takatifu. Kapiga risasi, hakuna risasi. Ana bahati.
Ты можешь хоронить людей.
Anasema sasa nenda, una bahati risasi hakuna. Nenda kazike hao ambao unataka kwenda kuwazika. Kazike hizo maiti, unasubiri nini tena? Nenda kawatafute. Huyu bwana alianza kufanya kazi nzito ya kuchukua maiti kila mahali na kuzipeleka katika kaburi moja na kuzika. Mbaya zaidi kwamba yuko mwenyewe na anafanya kazi nzito kweli kweli. Kazi nzito ambayo ilitakiwa kufanya kazi hii hata na watumia, lakini amejitolea kuzika yeye mwenyewe na anazika watu katika hivi viwanja ambavyo watu walikuwa wanacheza vita kabla haijaingia Ukraine. Ilikuwa ni viwanja vyao vya michezo, sehemu za kuburudika. Hebu angalia, kuna watu walikuwa wanakula hapo, lakini wameshindwa kumaliza msosi, kumevurugwa. Sio jambo la mchezo mzee baba.
Using drones to find artillery.
Haya ndiyo yote yanayotokea katika nchi ya Ukraine. Vita ilivyotanda kila mahali, watu wamekimbia makazi yao na walikuwa ni watu wenye pesa mingi, na kuna watu wameishia huku na kupoteza maisha huko chini. Nazungumzia ni katika zile nyumba za chini ama maandaki. Hawa jamaa bado wamegeuka kuwa ni miungu katika uwanja wa mapambano ndani ya nchi ya Ukraine. Wanavuta bangi, wanakula madawa ya kulevya, wanafanya mauchafu wanawataka wao. Hizi ni baadhi ya picha, vifaru vya nchi ya Urusi pamoja na vitu vingine ambavyo vimetokea ndani ya uwanja wa vita ndani ya nchi ya Ukraine. Hakika mambo yalikuwa ni mazito sana nchini Ukraine, sio mambo ya kitoto. Leo kwa mara nyingine tena yuko barabarani na anaendelea kufanya zoezi la kuendelea kuhamisha watu baada ya kufanya maziko. Akiwa katika ile eneo kasimamishwa. Naona gari za Warusi zimemweka chini ya ulinzi.
Ми просто волонтери.
Anasema sisi tunajitolea kwa ajili ya kuhamisha watu.
Anatupa hicho kitambulisho, anasema mimi sijali.
Информация, что она нацист.
Tumepata habari kwamba huyu mdada ni mnazi. Yaani mnazi manake ni mtu kutoka Ujerumani.
У неї вдома лежить.
Na wao na Ujerumani ni vitu viwili tofauti.
Мам.
Anasema sasa na wewe ukimzuia unakufa. Kudadeki zako.
Всех дома мамы. И все эти истории мы...
Jamaa anapona kila wakati kwa sababu yeye ni mtu kutoka Kazakhstan. Kazakhstan na wao hawanaga shida. Alisema sikilizeni jamani, tupo katika ardhi ya watu.
Розумієш мене?
Hapa sio kwenu na mimi sio kwangu, hata huyu sio kwake.
Вали отсюда!
Nasema toka hapa kudadeki, tutakutunga risasi. Jamaa unajua sasa hivi moyo wake umeshakufa ganzi, haogopi nini wala nini. Basi akanyosha tu mikono juu. Maana alikuwa ni kama vile sasa hajui la kufanya nini. Hatimaye anapiga magoti.
Тоді мусиш мене вбити.
Alisema basi naomba tu niue. Mimi sio ni sababu za kuishi. Ambaye mna shida na kuua sasa. So nataka nikuue.
Готов!
Давно готовий.
Anasema nimeshakuwa kitambo tu, niko tayari kufa. Hamna shida. Kitambo tu nilishakuwa tayari kufa. Vipi risasi imesikika? Wamemuua. Amekufa ganzi baada ya kuona hii familia imepoteza maisha na alikuwa anawapigania sana. Aje kuwachukua siku ya pili. Jamaa kazi alikuwa anaifanya kwa moyo mmoja na aliona ni heri kama ni vipi naye pia afe tu, kwa sababu hawezi akaacha kufanya kile anachokifanya kuokoa watu, na kama atazuiliwa ni heri apoteze maisha. Nimesikia mlio wa risasi.
Ей! Хто ви такі, що ви тут робите?
У нас приказ! Отошли!
Ну, тобі доведеться всіх нас бити, щоб їх забрати.
Huyu mama akatokea anasema, jamaa tumekuja hapa kwa ajili ya
Ания!
Bwana yule jamaa kumbe hajapigwa risasi. Wananchi wamejitokeza. Wanasema hapa apigwe mtu hapa. Ala.
Сыну забрать!
Chukueni magari tuondoke. Raia wamejitokeza hapa ambao ndio wanasaidiwa kila wakati kuhamishwa, sababu vita hii hairuhusu wananchi wauawe. Jamaa kwa aibu ilibidi aondoke. Da, jamaa tukapona mzee. Wow. Wananchi katika hili eneo ambao walikuwa wanasaidiwa kwa ajili ya kutoka walisimama kidete kuhakikisha jamaa afi. Hii ni tarehe ya 28. Hizi ni baadhi ya maiti zinaonekana nyingi kweli kweli, watu wamekufa wengi hapa. Na ni maaskari wa nchi ya Urusi, wengine wamekufa, na kilichobaki sasa maaskari wengi walikuwa ni washenzi washenzi. Wanaiba mafriji, chochote kile, wakiingia katika nyumba za watu wanabeba, wanaondoka navyo. Hey, walipotoka huenda maisha yao ni ya ziki, na mara nyingi wanajeshi hawa mara nyingi wanachukuliwa na wale ambao labda ni wafungwa, wametoka huko, wameambiwa kwamba kama kazi ikiisha basi wanakuwa huru, basi wanaondoka na vitu. Sasa friji kama hii hapa ni 800,000 tu wameiba. Cheki vitu vingine wameviweka kibao, viko juu huko, hawataki kuacha kitu. Hivi ndivyo ambavyo Warusi walivyokuwa wanaifanya nchi ya Ukraine. Wamebeba mpaka matoroli, wamebeba mpaka microwave, mpaka mafeni. Aisee, hawa jamaa hatari sana. Sasa walichokuwa nakifanya wa Ukraine wengine, kwa sababu wanajua vitu vyao vitabebwa, wanaweka na mabomu wadadegi zao, wakifyatua tu vinafyatulika, wakafie mbali.
Ничего. Сейчас соберем силу.
Haya, huyu bwana sasa naye anahamishwa kikambi, kuna mahali anapelekwa, maana tayari kashajiona kwamba ni Mungu anaweza kufanya chochote. Mungu anaweza kufanya chochote kwa waja wake.
Его при Сталине перестреляли давно. И то в лучшем случае. Исход один. Либо мы, либо они.
Sasa anasema acha tutoke tuendelee mbele, tunaenda kuwachapa.
Надо увидеть.
Mwana mkubwa, njoo, kuna dharura kidogo, njoo uone. Ameitwa, ameambiwa kuna dharura, aende akaone.
Что произошло?
Nini kimetokea? Maji. Maji tafadhali.
Судя по всему, они вчера взяли жирный дом.
Nafikiri jana wamechukua chakula kutoka katika nyumba moja hivi. Naona kuna sumu Imewekwa katika kile chakula. Wamepoteza maisha.
Пожалуйста.
Tafadhali jamani, tupelekeni hospitali. Hawa ni wale ambao wanaibaiba hovyo. Namchapa risasi. Haina sababu ya kumpeleka tena hospitali ya nini?
Жечь!
Tia moto. Hey! Bomu limepigwa karibu yao kudadeki. Wa Ukraine wanajibu mapigo. He, mti huo unadondoka. Huyu bwana vipi, atapona kweli huyu? Wa Ukraine nao pia wanajibu mapigo katika vita hii. Jamaa amekumbwa na kitu kizito. Kudadadeki. Mpaka anaona nyenze. Anasikia nyenze muda wote. Damu kila mahali zinamtoka, mwenzake kunyanyuka. Yeye peke yake kanyanyuka. Kizunguzungu. Huyo mwenzake amekufa vibaya sana. Hawezi kuishi. Ukiua kwa upanga na wewe pia utakufa kwa upanga. Maana huwezi amini. Safari zinaongezeka sasa, gari zimekuwa ni nyingi. Sasa hivi gari hizi hapa ngapi hizi?
Що здурів?
1, 2, 3, 4, gari 9.
Це щоб оркам було легше влучити, чи як?
Wote hawa wanaamua kujitolea kwa ajili ya kwenda sehemu ambazo zimeshikiliwa na Warusi, wanaenda kuhamisha watu ambao wapo ndani ya msitu. Wow. Wameamua kujitolea.
Не побачимо же?
Anasema ise, unapokwenda hivi sidhani kama tutaonana tena. Hawa jamaa wanaweza akawaua huko, lakini hamna shida. Mungu awatangulie. Nendeni mkasaidia watu waliokwama kwenye uwanja wa mapambano.
Що від зла не можна втекти. Зі злом не можна домовитись.
Basi baada ya kumaliza kazi hizo ama kupumzika, anawatembelea wale ambao wapo sasa katika makazi maalum, wamehifadhiwa.
Інакше
Wote wanampa hongera kwa kile ambacho amekifanya.
тебе
Kama si yeye wangeweza kupoteza maisha. Kila mmoja anamsifia, na hata yule binti alikuwa anabakwa mara kadhaa, naye pia yupo hapa anawapa hongera.
не показав.
Majeshi ya Ukraine yanao pia yanasonga mbele kuendelea kupambana na Warusi, na wao watu wako salama kabisa kwa sasa.
Ти у у холод
Wataamua kufanya chochote kile ama kuondoka katika nchi hii, lakini wapo kwa ajili ya kuitetea nchi.
текли. Більше ні.
Mimi sina mengi ya kuzungumza, tunaendelea katika vitu vingine vizuri zaidi. Na huyu bwana bado kazi yake hii anaipenda, anaendelea tena na tena kuwatoa watu katika mazingira magumu na kuwapeleka sehemu salama. Tutaonana tena katika vigongo vijavyo. Hii ni historia ya ukweli kutoka ndani ya vita nchini Ukraine, na jina lake la movie yetu ya leo wanaita Bucha. Bucha ni eneo kama Mwanza, Arusha, Tandika na vitu kama hivi.